Mwaka unaonekana ni mzuri sana kwako, hits zinakubali, tuzo tumebeba. Mpango ni upi kwako?
Yani mpango ni kuendelea tu hivyo hivyo, yani oh, keep continue going just like that. So I think there's a long time nilikuwa sijatoa nyimbo tangu nilitoa EP yangu last year mwezi wa 9. Nyash ni nyimbo yangu ya kwanza wa mwaka. So now I'm back and I'm hot. So people should just be ready.
Yeah.
Yeah.
Niambie kuhusiana na maneno tunaosikia Rockstar pamoja na Sony wana taratibu ambayo inamfanya msanii kutoa ngoma nyingi ndani ya mwaka. Tunaona ngoma zenu ni kiduchu kiduchu. Ni kweli wanazungumza hivyo ama ni utaratibu tu wewe mwenyewe umejipangia?
I think ni mtu tu peke yake, lakini kwa sasa hivi siko na Rockstar tena, contract yetu iliisha, kwa hiyo niko chini ya usimamizi wa familia yangu na dada yangu kama management. Lakini kwenye upande wa Sony it's just about you and as yourself. Mimi mwenyewe binafsi I was like, you know what, I want to take some time ku record, nimetengeneza studio yangu nyumbani, nimemaliza, I've just been recording. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimesema aha, nimepata.